Dvoice popote ulipo, na naomba mumesheni mshare mpaka taarifa hizi zimfikie, aje atueleze wanaume wenzie. Wimbo alioimba na Zuchu uitwao Bebi Mpya, kuna mstari ameuandika yeye mwenyewe au kaandikiwa, na huu mstari unatupa utata sisi wanaume. Aje atutolee ufafanuzi. Sikiliza vizuri.
Naona unakazana kushindana na walokuzidi, huyu mwenzako kinya na kongoza ligi, utamaliza vioo kujiseti mawigi.
DJ, rudia, rudia hapo.
Kushindana na walokuzidi, huyu mwenzako kinya
King. Hapo hapo shikilia kwenye king.
My lord.
Alafu isikilize vizuri hiyo nyimbo. Zuchu alisimama kwa niaba ya wanawake, wewe ulisimama kwa niaba ya wanaume. Sasa why utumie neno king badala ya neno queen? Unataka kutuambia kwamba huyo uliyempata sasa ni king na vina vyako wewe vilikuwa kwenye zidi, ligi, wigi. Haya maneno ya katikati, huyu mwenzako kulikuwa unaweza kuweka neno lolote lile, huyu mwenzako queen, unaona hapo safi. Sasa wewe ukaweka king, sawa, unaweza ukasema labda unataka vina katika neno king. Kulikuwa hakuna utofauti na queen kwa sababu king queen, mimi ni wako king, we ni wangu queen. Umeona, hakuna utofauti, vina vipo. Uje utueleze wanaume wenzio, tunakusubiria kwa amu, na ole wako ujifanye taarifa hizi hazijakufikia, unyamaze kimya bila kutupa ufafanuzi. Sisi wanaume tunakufuta kwenye chama.